Ndugu waandishi wa habari, tumewaiteni leo hapa kwa ajili ya kuwaarifu juu ya uwepo wa tamasha la muziki wa dansi hapa Dodoma, na ni tamasha la muziki wa dansi kama nilivyosema, ambalo litahusisha bendi zote bora za jiji hili la Dodoma, na tunazo takriban bendi 4 ambazo tutashiriki kwenye tamasha hili, na bendi zenyewe ni Sky Melodies, na kama mnafahamu hawa ni washindi wa tuzo ya bendi bora kanda ya kati. Lakini pia tunao Perfect Music Band chini ya kiongozi wao Chacha. Pia tutakuwa na TNC, lakini pia tutakuwa na Yamodo Hussein, mtoto wa mwanamuziki nguri kabisa wa muziki wa dansi hapa Dodoma, lakini pia katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa tumewaiteni hapa kwa ajili ya kuwaarifu kwamba tutakuwa na hilo tamasha ambalo litafanyika hapa Royal Village na litafanyika tarehe 12 ya mwezi Juni mwaka huu 2021, siku ya Jumamosi. Na lengo kubwa la kufanya tamasha hili, mtafahamu kwamba muziki wa dansi ndio muziki mama katika nchi yetu. Ni muziki mama, na utafahamu sasa hivi kuna mabadiliko kidogo ama mapinduzi kidogo ukilinganisha thamani ya wanamuziki wa dansi na thamani ya wanamuziki wa muziki wa kizazi kipya maarufu kama Bongo Flava. Utaona wale wanaochomoza zaidi hata kwenye vyombo vyenu vya habari ni wanamuziki wa Bongo Flava. Lakini huu ndio muziki mama, huu ndio muziki ambao umehamasisha uzalendo katika nchi hii. Huu ndio muziki ambao umehamasisha elimu, burudani na kadhalika. Sasa mambo yanabadilika. Kwa nini watu wa Bongo Flava wanaonekana kama wako hatua nyingi zaidi mbele kuliko hawa wanamuziki wa dansi? Ni kwa sababu ya namna ambavyo wameendana na wakati. Mambo yamebadilika kutoka kwenye analog, sasa iko kwenye digital. Watu wana channel zao huko kwenye mambo ya mitandao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo lengo kubwa hasa la kufanya tamasha hili ni kutaka kubadilisha fikra na mtizamo wa wasanii hawa wa muziki, lakini hata wadau wa muziki wenyewe, kutoka kufanya muziki kama sehemu ya kuburudisha na kuelimisha hadi kufikia kufanya muziki kama sehemu ya biashara ama kama biashara kwa ujumla. Kwa hiyo tamasha hili pamoja na mambo mengine litahusisha training ama tuseme mafunzo ya kubadilisha huo mtizamo wa fikra na namna ambavyo wanaweza kafanya kazi hii ya muziki katika engo hiyo ya kibiashara zaidi. Kwa hiyo kutakuwa na mambo mengi ambayo tutaambatana nayo kwenye kuelekea tamasha hili, yakiwemo ya kuhakikisha kwamba tunakutana na hawa wanamuziki, lakini tutajaribu kuwakutanisha na wadau wa muziki ili kujaribu kuzungumza, kuona namna gani ambavyo wanaweza kawa na mabadiliko chanya ya kibiashara zaidi. Kwa hiyo tumemwalika naibu waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo, dada yetu Pauline Gekul ndiye atakuwa mgeni rasmi. Lakini pia tumepata nafasi nzuri kama nilivyosema kwamba tunafanya kati bunge likiwepo. Tumewaalika pia, mtafahamu pale bungeni kuna wabunge ambao ni wasanii, wanafanya muziki wa dansi, wapo kina Nape Nnauye, wako kina Keisha na wengine, na wenyewe tumewaalika pia kwenye tamasha hili, watakuwepo hapa kwa ajili ya kuja kutumbuiza kama sehemu ya kuenzi muziki huu wa dansi. Kwa hiyo kwa ufupi ni hayo, na sisi ambao tumeandaa tamasha hili ni kampuni yetu hii ya Limbuli General Supplies, lakini kwa kushirikiana na wadau wa muziki wa dansi. Mimi ninayezungumza hapa ni mratibu, lakini niko na wenzangu ambao tumeandaa tamasha hili kwa sehemu. Niko na dada yetu hapa, yeye ndiye mwezeshaji, sehemu ya wawezeshaji anaitwa dada Eda, lakini niko na mratibu msaidizi hapa anaitwa Kedrick, pamoja na safu hii ya wasanii. Na kama nilivyosema tunao wasanii kutoka bendi 4 bora kama nilivyozitaja. Lakini katika kuhakikisha kwamba tunajaribu kuenzi muziki huu, tumemwalika pia msanii nguli wa muziki wa dansi, asili yake ni Jamhuri ya Kongo. Sana President Nyoshi El Sadat atakuwepo hapa.
Atakuwepo hapa, lakini pia na pamoja na mambo mengine tunasema surprise zitakuwepo nyingi sana. Kama nilivyosema, si tu burudani, lakini tamasha hili lina package ama vifurushi vingi sana, na lengo kubwa kama nilivyosema ni kutaka kubadilisha mtizamo wa fikra na kuleta mapinduzi kutoka kufanya muziki katika namna tulivyozoea ya kama burudani, sasa tufanye muziki kama biashara, hasa kwa tasnia hii ya muziki wa dansi ukilinganisha na muziki wa kizazi kipya. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo tumejipanga na hicho ndicho ambacho tunataraji kukifanya kwa ufupi.
Kwa majina anaitwa Kedrick Mwakipesile, ni mmoja kati ya wahusika ambao tunaenda kuratibu. Ningependa kuomba na kufungua milango kwa wale watu ambao wanajihusisha na kuweza kusimamia ama kudhamini kwamba hadi sasa bado milango iko wazi, kampuni, taasisi, mashirika bado tunategemea kuendelea kupokea watu ambao wanaweza kudhamini kuendelea kulifanikisha hili jambo. Na kitu cha pili ambacho tayari kiko mikononi mwa watu, tiketi tumeanza kuuza na tutakuwa na aina tatu za tiketi. Tutakuwa na tiketi ile ambazo thamani yake ni shilingi 10,000, tutakuwa na VIP ambayo thamani yake ni shilingi 30,000, pamoja tutakuwa na meza ya watu 7 yenye thamani ya shilingi 300,000. Kwa hiyo vituo ama sehemu ambazo bendi zetu zitakuwa zikipiga, basi tiketi zitakuwa zinapatikana kila sehemu ambazo hizi bendi nne tumewatajia kwamba zitakuwepo siku ya tukio, basi tiketi zitakuwa zinapatikana kwa wakati wowote na muda wowote. Na kitu cha msingi na cha muhimu zaidi kwamba tukio limeandaliwa katika mfumo wa tofauti. Ndio maana tumesema, mkisoma tunasema mazoea basi tuko tayari kwa mabadiliko. Kwa hiyo ni kauli ambazo zitaenda kubeba tamasha na show itakuwa ni ya mabadiliko kabisa. Yale mazoea ambayo tumezoea kuwaona wasanii wetu wa Dodoma kwa kiingilio cha maji, basi yanaenda kubadilika kutokana na mfumo ambao tunaenda kuiandaa hii show. Kikubwa, ndugu wanahabari, tunawaomba kwa nguvu moja muweze kutufikishia habari kwa walengwa wote wa mziki huu wa dance kwamba tuko kwenye mabadiliko ya kifikra na kiuchumi pia. Nadhani tutatoa nafasi kwa wasanii pia nao kuweza kuizungumzia hiyo siku na wao pia watakuwa wamejiandaa kwenye mfumo gani.
Maisha ya sasa Hussein Yamodo ni kama vile mtihani, unaweza feli ukafaulu, usimkufuru Mungu. E Mola Mola Mola, e Mola Mola Mola. Naitwa Hussein Yamodo Mr. Utamu, mzee wa masauti mengi, mkurugenzi wa Gold Music, vijana wa utamu. Tunapatikana hapa hapa Dodoma, makao makuu. Sisi ndio wenye burudani, sisi ndio wenye muziki yetu. Tunasema tarehe 12 mwezi wa 6 tutawasha moto hapa katika ukumbi wa Royal Village kuanzia mida ya saa 2 usiku. Tiketi zinapatikanika. Mimi kama Yamodo, mkurugenzi wa Gold Music, vijana wa utamu, tutakuwepo hapa. Tunaamini hatutowaangusha. Sisi wazee wa kazi, wazee wa masauti, wazee wa muziki. Najua mnaniamini, tunaaminiana. Kwa hiyo wadau wote wa Dodoma na nje ya Dodoma, unaposikia taarifa hii, basi jifungashe siku ya tarehe 12 mwezi wa 6. Amini utamu wa dansi unapatikana hapa Royal Village na ya model na bendi zote za Dodoma na wanamuziki kibao.
Bana, naitwa Nico Milimo, kiongozi na mmiliki wa bendi ya Sky Melodies, bendi bora Dodoma, kanda ya kati na Tanzania kwa ujumla, tukiwa na ni washindi wa tuzo mara mbili mfululizo, tuzo za Dodoma na kanda ya kati, lakini pia tuzo ya bendi bora Tanzania kupitia Cheza Kidansi. Sisi kama Sky tuko kamili, tumejiandaa na tunathibitisha tutashiriki kwenye tamasha la Kikazi Concert, na nipende tu kuambia wapenzi, wadau, mashabiki wote wa muziki wa dance, concert hii itakuwa ni kubwa, na kama jinsi ambavyo waandaaji wamejinasibu, lakini sisi wasanii tunasema kwamba tutaleta mapinduzi, tutaleta mapinduzi. Watu waje kwa wingi, waje waone kile ambacho tunaweza kukifanya. Tunawaahidi tutawapa burudani safi, burudani kubwa kama jinsi ambavyo Bendi zetu ziko kubwa kwa sasa. Kwa hiyo sisi kama Sky Melodies pamoja na bendi nyingine zote ambazo zitashiriki tamasha hili tunawaahidi makubwa sana. Asante.
Kwa majina naitwa Richard Milimo, ni manager wa Sky Melodies. Tunawaahidi tutakuwepo kwenye show maalum kabisa, na tunawaahidi tutawaletea muziki mzuri, muziki mtamu. Mashabiki na wadau mje, tiketi tayari zinapatikana, lakini sisi kama Sky Melodies tunawaahidi tutafanya show nzuri nzuri iliyoshiba ya kiwango kabisa. Asante.
Anaitwa Chacha, kiongozi wa Perfect Music Band, makazi yake mjini hapa hapa Dodoma. Kama Perfect tumejipanga kweli kweli kwenye hili tamasha, kama jinsi ambavyo slogan pia inasema kwamba mazoea basi, tuko tayari kwa mabadiliko. Tumekwisha anza kubadilika kupitia slogan yetu na tamasha ambalo linakwenda kufanyika hivi punde. Kwa hiyo kama Perfect tumejipanga kulingana pia kama jina letu tulivyo Perfect. Tumejipanga kuwaonyesha Watanzania na wakazi wa Dodoma kwamba ni nini tulichonacho. Kwa hiyo kitu ambacho tunaweza kusema tu kwa kifupi ni kwamba tunawaalika waje siku ya tarehe 12 Juni Royal Village wakutane na new generation ya dance kutoka Perfect Music Band.